Baadhi ya wawakilishi wa mashujaa wetu mbalimbali, na miongoni mwao niko naye mke wa marehemu ambaye sasa naomba sasa nimpe nafasi apate kuzungumza machache ili umma wa Tanzania upate kusikia kutoka kwake moja kwa moja. Kwa hiyo ninaukaribisha sana mama upate kuzungumza. Watanzania sasa wako tayari kukusikiliza kwenye kikao hiki ama kwenye mkutano huu. Karibu sana upate kuzungumza na Watanzania. Asante.
Karibu mama, utajitambulisha na utatupa simulizi jinsi ambavyo lililotokea kwa marehemu mume wako. Karibu.
Asante. Asante. Kwa majina naitwa Neema Lameck Joktani, ni mke wa marehemu George Juma Mohamed ambaye aliuawa na maaskari usiku wa kuamkia tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Marehemu George ambaye alikuwa ni mume wangu alikuwa anagombea wenyekiti wa mtaa kupitia tiketi ya CHADEMA. Usiku huo tulivamiwa na maaskari, walikuja nyumbani kwangu. Kwanza walianza kufanya fujo vijana wa CCM. Walikuwa wanarusha mawe mpaka ndani. Kuna nyumba ya jirani ambaye pia alikuwa ni mwanachadema, wakawa wanarusha mawe kwenye nyumba ya jirani. Yule jirani akamuita. Alivyomuita wakaenda kwa aliyekuwa anamsimamia tuseme kwenye uchaguzi. Wakaenda wakavunja taa. Walipovunja taa, huyo baba anaitwa Mohamed Kapea akapiga simu akasema nimevamiwa na vijana wa CCM huko wananifanyia fujo. Na yeye akaenda kwa huyo jirani yake ambaye pia alikuwa mwanachadema mwenzake ambaye walishaanza kufanya fujo tayari. Alivyoenda wakaenda kujadiliana wafanyaje. Wakasema waende kwa Mohamed kule kwenda kuangalia kuna kitu gani kinafanyaje kinaendelea dhidi ya vijana wa CCM. Lakini akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akaja kunielezea. Alipotoka akaenda kwa huyo jirani yake. Alipoenda kwa jirani yake, dakika chache akaja nyumbani akiwa anakimbizwa na hao maaskari. Wakafika mpaka nyumbani kwangu. Maaskari walikuwa wanne, ila mmoja ndo alikuwa na silaha. Wakafika mpaka nyumbani hapo uwanjani. Sasa kwa sababu na mimi nilikuwa nimeshasikia kelele, ilikuwa saa 8. Nikafungua mlango. Kwa wakati wamefika na mimi nilikuwa nje. Akawaambia wale maaskari, kwa nini mnanifuata mpaka nyumbani kwangu? Mnanifuata mpaka nyumbani? Wale maaskari hawakujibu kitu chochote. Waliendelea kupiga risasi. Walipiga risasi moja juu na zingine tatu wakampiga yeye. Na mimi nikiwa hapo nje nashuhudia. Nikawaomba wale maaskari, nawaombeni, nawaombeni msimuue mume wangu. Nawaombeni. Lakini walimpiga risasi pale pale. Na walipompiga risasi, walipomwona kaanguka chini, wakageuza wakakimbia. Lakini mpaka leo naweza nikasema hamna kitu chochote kinachoendelea. Tulishapeleka kesi mahakamani, hamna kitu chochote kinachoendelea zaidi toka mwaka jana mwezi wa 11 mpaka leo. Kila tukienda kesi inapigwa tarehe, kila tukienda kesi inapigwa tarehe. Tukiuliza tatizo nini, tunaambiwa ushahidi haujakamilika. Mtu ameuawa nyumbani kwake, ushahidi gani ambao unatakiwa ukamilike? Na wakati silaha iliyotumika ni ya serikali, alokuja kuua ni askari. Sasa ushahidi gani ambao unatakiwa kesi ya mume wangu, kwa sababu hamna kitu chochote kinachoendelea. Yaani hamna ufuatiliaji, labda serikali kwa sababu inaona hamna mfuatiliaji, labda ndio wamebaki wanafamilia na wanafamilia wengine wapo mbali. Kwa hiyo sana sana hata mimi na shemeji yangu mdogo. Nimeachiwa watoto wanne, nateseka, sina wa kunisaidia, sina wa kusema labda anaweza kunifanyia kitu fulani, nateseka mimi tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada hata kwenye mashirika ya kiserikali, ya watu binafsi, mashirika ambaye anaweza kunisaidia na chochote, hiyo kwenye kesi ya mume wangu, kwenye mambo ya watoto, watoto wadogo wanasoma, mwingine huyu hapo ana mwaka na miezi 2, nilimwachia ana miezi 5 mpaka sasa ana mwaka na miezi 2. Nateseka peke yangu. Natamani mlione hili. Natamani haki ya mume wangu itendeke kwa sababu alikufa bila sababu. Alionewa kwa kweli.
Naam, ndugu wa Tanzania ambao mnafuatilia mtaweza kuona na kushuhudia haya ndio ambayo kwa kweli yametusukuma. Wako mamia kwa mamia wengi ambao wamepitia ukatili huu na siku ya leo tunawaadhimisha. Ndugu Magere, nikukaribishe. Ninafahamu uko na wanafamilia wengine, mtoto wa marehemu George Lwena, nafahamu uko naye hapo. Huyu George Lwena yeye ni kutoka kata, ni marehemu kutoka kata ya Namawala, jimbo la Kilombero huko Morogoro. Alikuwa ni diwani wetu kwenye kata hiyo kupitia CHADEMA na aliuawa kwa kukatwa katwa na mapanga, alicharangwa na mapanga tarehe 22 Februari mwaka 2018 akiwa nyumbani kwake. Alivamiwa na akacharangwa, akawa bucha, chanwa chanwa na mapanga bila huruma. Na leo tuko na mtoto wake hapa. Kwa ndugu Magere, karibu